In the country ahead of the 2027 general elections. Clerics are calling for restraint, warning that recent public exchanges among top leaders, including President William Ruto, Deputy President Kithure Kindiki, and opposition figures, risk deepening divisions and inflaming an already charged political environment. Led by David Thagana, the Federation of Evangelical Indigenous Christian Churches of Kenya has termed the recent tone of political discourse as alarming, distasteful, cautioning the continued verbal confrontations could heighten political temperatures and undermine national cohesion if left unchecked.
Safari with disabilities.
Watu wamepandisha joto ya kisiasa na viongozi wameanza kuwa watu wenye matusi, na pia tungependa kuchukua fursa hii siku kama ya leo kuuliza viongozi wachunge sana maneno wanayotamka, sana sana maneno ya matusi na vita ambazo zimejaa kule kwa mitandao, haifai na haisaidii hata kidogo.
Wanasiasa wote mahali popote wako na nafasi ya kuongea kuhusu siasa, kuhusu uchaguzi, tafadhalini, tafadhalini twawaomba muweze kuongea maneno ambayo inaleta amani, maneno ambayo itaunganisha Wakenya, maneno ambayo italeta maendeleo.
Ni juhudi letu kila mmoja, wazazi ambao tuko mahali pale, tunaelekea katika mwaka wa uteuzi, tukue waangalifu kile ambacho tunanena, tusije tukabomoa mahala ambapo tunataka watoto wetu wasimame.
Meanwhile, Kenya is